Mtazamaji, natumai ubuheri wa siha popote ulipo na karibu kwenye TV47 jioni ya leo mtazamaji. Furaha iliyoje mimi na wewe kuonana tena ana kwa ana kupitia kiwambo cha runinga ya TV47. Mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu.
Yaliyomo kwenye upeo TV47. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha huenda akajipata taabani baada ya wanasiasa na madaktari kuungana na kutangaza kuwa wanataka ang'atuliwe. Hii ni kutokana na mgomo wa madaktari ulioingia siku 21 hii leo.
We've been here with the chair, we've confirmed so far that they haven't received that money. And more importantly, that 2.4 billion is to be divided between all counties, and this amount entails the reduced amount that is to be paid to the interns.
Baada ya vuta ni kuvute katika uongozi wa kaunti ya Meru, gavana wa kaunti hii Kawira Mwangaza ahamia chama cha UDA.
Leo nimekuja kuambia Wameru ya kwamba sign ndio hiyo, form ndio hiyo, chama ni UDA.
Na Wizara ya Elimu yaanzisha mikakati kufanikisha mpito wa wanafunzi kuingia shule za sekondari kiwango cha juu.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47 YouTube unatupata mbashara, na pia ukurasa wetu wa Facebook at TV47. Hujambo na karibu. Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK limetoa taarifa kuhusu mustakabali wa taifa. NCCK sasa inataka serikali kushughulikia mara moja matakwa ya madaktari ambao wamekuwa wakigoma kwa wiki 3 sasa mfululizo. Na kama Sheila Chelangat anavyotuarifu, NCCK pia inataka serikali kutoa mwafaka kuhusiana na mbolea ghushi nchini Kenya.
Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK ni la hivi karibuni kuibua hisia kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 21 leo hii. Kulingana na NCCK, kuna haja ya serikali pamoja na madaktari kuketi chini na kutoa mwafaka kuhusiana na mgomo huo ambao umewaathiri wagonjwa wengi.
This time it's not an issue of opposition or who is right or who is wrong. It's about our own who are dying in hospitals. It's about things coming back to order.
A bishop can afford to go to Aga Khan Hospital, but the grandmother who you call pale mashinani cannot afford. So we want to see the president talk about it, solve this problem, let people live well in this nation.
Kadhalika, NCCK imekashifu serikali ikisema kuwa ufisadi uliokithiri ndio umesababisha ajali nyingi za barabarani.
The rate of accidents in Kenya can be measured with the rate of corruption in this country. Whether the police, the NTSA, and all the departments concerned, it's a high time. Again, we are saying the concerned people should come up with a team that all of us should be involved and deal with this mess of accidents.
Aidha, baraza hilo la NCCK limetoa wito kwa Wizara ya Kilimo kujukumika kikamilifu katika kuhakikisha kuwa wanaosambaza mbolea ghushi wanawajibishwa kisheria.
They have the accountability. They have who are the storekeepers. They have the lorries that transported. The Minister of Agriculture should not come and tell us ilikuwa ikatembea. The Minister of Agriculture would have come and told us this is what happens, and either so and so has been sacked or himself is stepped down.
Masuala hayo matatu yamekuwa tata nchini kwani yameibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya, baraza hili sasa likitaka masuala hayo yatatuliwe mara moja. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Naam, asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele mtazamaji, mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamu umepatikana hii leo ukiwa umetupwa kwenye kichaka katika eneo la Jomoko karibu na barabara kuu ya Thika ukiwa na majeraha ya risasi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchange ni kwamba marehemu alikuwa amehusika katika kisa cha wizi alipokumbana na maiti. Nelson Mwereza na taarifa kamili.
Mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo umepatikana hii leo ukiwa umetupwa kwenye kichaka katika eneo la Jokomo karibu na barabara kuu ya Thika ukiwa na majeraha ya risasi.
Kulingana na wakazi katika eneo hilo wakiongozwa na Francis Njuguna ambaye ni mwenyekiti wa nyumba kumi, wamesema kuwa marehemu alikuwa na watu wengine kwenye pikipiki na inadaiwa walikuwa wakitoroka baada ya kuhusika katika kisa cha wizi baada ya kumwibia mwanamke mmoja barabarani.
Walikuwa vijana wawili, walikuwa na bodaboda na wakapokonya mama mmoja simu yake, kisha wakati walimpokonya, serikali naye ikawa iko karibu na pia mmoja wao akafyatuliwa, na ndiye huyo ameweza kukimbia mpaka pahali ameenda kuangukia.
Kulingana na Njuguna, visa vya wizi katika eneo hilo vimeongezeka katika siku za hivi karibuni, huku wanaojihusisha wakiwa vijana wadogo wanaohangaisha wakazi.
Na kumekuwa na visanga vya watu kupokonywa simu, wengine mabagi, wengine kupigwa kwa barabara mchana mpaka usiku. Ingawa serikali yetu imechukua jukumu, imeweka jukumu ya kuzunguka kwa hii highway, tungeomba waongeze nguvu, kuwe na askari kila wakati wanazunguka.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchangi ameeleza kupokea taarifa hiyo kutoka kwa wananchi ambao walimwarifu kuhusu ufyatulianaji wa risasi katika eneo hilo na kuelekea katika eneo la mkasa.
Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway.
Mwili huo umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kago katika eneo la Thika, huku kamanda wa polisi akihakikishia wakazi usalama wa kutosha.
Tunahakikisha wananchi tuko nje 24/7 kuweka usalama yao. Hatutakubali hii vijana kidogo kidogo wenye wanataka kuharibu na kuibia wananchi hawatapata nafasi katika hii area.
Nelson Mwareza, TV47, Nairobi.
Na mbali na hayo mtazamaji, huduma za afya nchini Kenya zimesalia katika msukosuko huku madaktari wakiendelea na mgomo wao kwa wiki 3 mfululizo licha ya juhudi za serikali kutatua mzozo huo, huku mivutano ikiongezeka na huduma za afya zikilemazwa. Pande zote mbili zinakabiliwa na shinikizo kubwa la kutafuta uelewano na kurejesha huduma muhimu ya matibabu kwa watu. Ann Odida anatufafanulia zaidi.
The whole of nation approach committee, which I chair, have met twice. But the first fundamental thing that we had, all of us had to agree, was whether or not all the stakeholders in the room had complied with the order of the court. And we realized that the strike has not been called off. We've analyzed and realized that we've been having challenges since 2017 because of the figures that were signed. 206,000 per intern is unsustainable. It is impossible. The numbers that graduate every day is increasing. Clinical officers, we pay them. Nurses, we pay them. Doctors, we pay them. It is becoming unsustainable. From 4 billion, it goes now to 8 billion. I don't know whether it is now 12 billion. It is not possible. So
we see an equally pedestrian and dismissive approach to the doctors' strike and its impact on ordinary Kenyans. There seems to be neither commitment nor capacity by the government to resolve the matter. We take the position that government must immediately respect and implement the 2021 court ruling which directed the Ministry of Health and the 47 county governments to implement the basic salary as per the agreed, signed and registered collective bargaining agreement of 2017-2021. In line with the demands of the striking doctors, the government must ring-fence health finances by operationalizing the Facility Improvement Fund. We support the call by doctors for the government to allocate at least 15% of its budget to health and to devolve the resources to the counties.
Na mtazamaji, katibu mkuu Edwin Sifuna hapo mtazamaji, tuye radhi. Taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina itimiapo saa 3 ya jioni. Tukisonga mbele mtazamaji, Wizara ya Utalii na Wanyamapori imeahidi kutoa msaada kamili kwa miradi inayolenga kuvutia maisha mapya katika vituo vya kitamaduni katika kaunti ya Kwale kama njia moja ya hatua za kuvutia wageni zaidi katika eneo hilo. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Alfred Mutua ameahidi kufufua soko la utalii la Kwale.
Kwingineko serikali ya kaunti inapendekeza ujenzi wa kituo cha kisasa cha burudani karibu na msikiti. Mradi huo utawakilisha mchanganyiko utamaduni na uvumbuzi. Gavana wa kaunti hii Achani ameahidi kufanya kazi pamoja katika kuweka msingi wa mustakabali ambapo utalii ulistawi na wanyamapori wakastawi.
Yale matunda ambayo tumekuwa tukiyakosa kwa miaka mingi, tuna imani sasa hivi tutaendelea kuyapata kupitia ushirikiano wa serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kupitia Waziri Alfred Mutua na County Government ya Kwale na wale stakeholders, hoteliers na kila mtu ameweza kuelezea zile changamoto ambazo wako nazo ambazo wizara imetuhakikishia ya kuwa zitakuwa resolved. Kwa hivyo Wakwale wenzangu na Wakenya kwa jumla, karibuni Destination Kwale. Hapa ndio Kwale, ndio unapata the best beaches.
Kwamba kuna ile Kwale Heritage na Convention Center ambayo tuwatafutia mwekezaji PPP aje aweze kujenga convention center ya kifahari ambayo haijaonekana katika nchi yetu ya Kenya. Pia tumeangalia ile tourism and cultural market, mahali kuna ile ndovu imeachiliwa, tutaweza kuchangia, nitatoa pesa kidogo, tutoe pesa kidogo, tuweze pesa tuitengeze iwe ni jambo liwe jambo la maana sana, ambapo wananchi watalii watakuja. Ulisema jana wanapakwa hena, ni hena? Hina, wanapakwa hina, wanatumbuizwa, maisha yanakuwa mazuri sana.
Na mtazamaji, sasa turejelee taarifa hii ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari. Mgomo wa madaktari bado unaendelea. Haya ni kwa mujibu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU unaosisitiza kuwa serikali ingali kuafikia matakwa yao kama ilivyoratibiwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka wa 2017. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni radhi, hivi karibuni hoja ya kumbandua Waziri Nakhumicha kutoka afisini itawasilishwa bungeni kufuatia mgomo huo ambao umeingia wiki ya tatu.
Huenda Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akajipata kwenye njia panda baada ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kusema kuwa atawasilisha hoja bungeni ya kumwondoa waziri huyo afisini kwa kukiuka vipengee vya 26 na 43 vya katiba ya Kenya pamoja na kukosa kutatua mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 21 hii leo.
Sasa, as at to when it will happen or not, that is tomorrow's problem. Today's problem is that she's going to be impeached.
Before we impeach her, because definitely we are going to impeach her once we go back to parliament. Even if we are going to be 10 of us, we are going to impeach her. And she will feel the pain of feeling of being impeached because she is not doing the right thing.
Mgomo huo wa madaktari bado unaendelea licha ya juhudi za serikali kutangaza kuwa watawaajiri wanagenzi wa udaktari ambao wanatarajiwa kupata barua zao kuanzia siku ya Alhamisi wiki hii. Muungano wa madaktari KMPDU unasisitiza kuwa bado serikali haijatatua maswala yao jinsi walivyotarajia.
This amount entails the reduced amount that is to be paid to the interns, which, as you've heard, is 22,000. It does not include the 12,000, which was as per the court ruling of 2022.
I just wish a day would come when there will be no private hospital in this country. And every one of us have to go to the public hospital and feel the pain that the local people feel when they have no alternatives.
Vile vile maafisa tabibu wameshikilia kuwa hawatalegeza kamba na kuwa mgomo wao ambao umeathiri zaidi ya vituo vya afya 7,000 bado unaendelea mpaka wahudumu wa afya wa UHC watakapoajiriwa.
We have done the calculation of the 6,948 people who are on PNP for clinical officer. The government need only 1 billion, 1 billion to implement that for the whole year.
Mgomo huu umeendelea licha ya mahakama kutoa amri ya kusitisha mgomo huo na kuwapa washirikishi wa serikali na muungano wa madaktari kusitisha mgomo chini ya siku 14. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo yake Atieno inayonipatia awamu ya kwanza kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo, maana nitakuwa narejea na taarifa zaidi.
Safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali.
Nikuwe na Nissan kama 10 na pia nikuwe nimenunua minibus. Minibus niko niwa.
Kushinda unaangalia simu ya mzee, soma Biblia ama ingia kwa washroom ujisugue mpaka nimetoa hii.
I don't know whether any of my children would want to get into the political field. Sijajua bado.
Kila Alhamisi saa 1:30 kuendelea.
Join us on a journey through the concrete jungles and rising skylines, where every beam, every nail tells a story of progress and vision.
In every aspect of life, you have to look at several dynamics.
From groundbreaking
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za runinga ya TV47. Chama cha ODM kikiongozwa na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga sasa kimetaka kujiuzulu kwa maafisa wa serikali walioteuliwa kusimamia uchaguzi wa UDA, kikihoji ni kwa nini maafisa wa umma watateuliwa kushiriki siasa za vyama wakati ambao wanapaswa kuwahudumia Wakenya. Chama hicho pia kimetangaza uchaguzi wake wa mashinani katika jumla ya kaunti 9 kuanzia tarehe 27 mwezi huu mwaka huu 2024. Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Chini ya saa 24 baada ya mwenyekiti wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA Anthony Mwaura kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa chama cha UDA, kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameibuka kidedea kuhoji ni kwa nini watumishi wa umma watapangiwa kazi za vyama vya kisiasa wakati wanapaswa kuwahudumia Wakenya. Kupitia katibu wake mkuu Edwin Sifuna, chama cha ODM kinadai kuwa uteuzi wa mwenyekiti wa Kenya Power Joy Masinde kuongoza kamati ya kusuluhisha mizozo ya uchaguzi ni kichocheo cha misukosuko na ghasia tu kurudisha taifa katika enzi za serikali ya chama kimoja.
We are staring at the return of the party state system last seen in the 1980s, where party leaders and public servants were one and the same thing.
Raila pia amewataka maafisa wa Wizara ya Kilimo kujiuzulu kutokana na sakata ya mbolea ghushi ambayo imehatarisha uchumi wa taifa.
We take the position that this development is wrong. It is a recipe for chaos and dictatorship and partisanship in the management of public affairs.
Kamati kuu ya usimamizi wa chama cha ODM pia imedokeza kuwa uchaguzi wa mashinani utafanyika katika kaunti 9 kuanzia Aprili 27 mwaka huu. Katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ametangaza kuwa chama hicho kitaweka wazi kalenda ya uchaguzi wa kaunti 38 zilizosalia hivi karibuni.
On rebuilding, rejuvenation and reforms, the committee agreed on the need to continually grow ODM into a party that is strong both structurally as well as ideologically.
Chama hicho kimepanga Aprili 11 kwa ajili ya kikao cha wanachama wa kitaifa NEC ili kuichagua kamati ya uongozi wa taifa itakayokuwa inasimamia zoezi hilo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na familia moja huko Malindi inaomba usaidizi wa kufanikisha mazishi ya wanafamilia wanne walioangamia katika msitu wa Shakahola baada ya kufuata dhehebu la aliyekuwa kasisi Paul Mackenzie katika kaunti ya Kilifi. Familia hiyo ilipewa miili minne mnamo Machi tarehe 26 na serikali baada ya DNA yao kuiana na wanafamilia na kuihifadhi katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Star kabla ya mazishi. Wanasema mwili huo ni wa afisa wa GSU ambaye aliacha kazi na kujiunga na dhehebu hilo pamoja na mkewe na watoto. Kwa jumla, familia hiyo imepoteza wanafamilia wanane, lakini wanne bado hawajapatikana.
Sasa tunaenda kwa michango yetu, si kitabu.
Ikiwa wakati huu tunatayarisha mipango ya mazishi, japo kwa hali ngumu sana ya kubambanya, manake hata hivi kaburi ilianza tokea juzi, kwa hali ya kubambanya haijamalizika kwa sababu pesa hazitoshi.
Kuna hali hizo za kutayarisha hata utoaji mili, mavazi na kila kitu ili tufikie kilele cha kuzika. Hawa kuna mke wangu, kuna kijana wangu, kuna mkaza mwana na mjukuu, ndio watazikwa hapa. Waliopotea walikuwa 8, wamepatikana 4.
Ikiwa mimi ni jirani mahali hapa, na lile ambalo limetupata kama mtaa ni kubwa tena kubwa zaidi. Tuna expect ya kwamba tulikuwa tunaomba msaada kutoka kwa government. Mpaka sasa government haijatupatia msaada wowote na mzigo bado ni mkubwa sana. Kulingana na vile budget ambayo mzee ameongea, hatujafika hata nusu.
Na mtazamaji, sasa tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Meru. Gavana wa kaunti hii Kawira Mwangaza amejiunga na chama cha UDA na kutangaza kuwa atawania ugavana wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na chama hicho. Gavana Kawira ametangaza hayo katika makao makuu ya chama cha UDA alipokaribishwa rasmi na mwenyekiti wa chama hicho Cecily Mbarire na katibu wa chama hicho Cleophas Malala. Mwangaza amefanya uamuzi huo baada ya kukwepa jaribio la kumbandua afisini mara mbili. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Baada ya mawimbi ya kisiasa yaliyotishia kukatiza wadhifa wake kama gavana wa Meru, Gavana Kawira Mwangaza akiandamana na wafuasi wake walifululiza hadi chama cha UDA alipotangaza amejiunga na chama tawala kutokana na shinikizo la wafuasi wake nyumbani. Kawira vilevile akitangaza kuwa atapigania kiti chake kwa muhula wa pili kwa chama cha UDA.
Na watu wamekuwa wakiniuliza sana, Governor says, Mama, 2027 tunaelekea wapi? 2027 tupatie sign. Sasa siku ya leo nimekuja kuambia Wameru ya kwamba sign ndio hiyo, form ndio hiyo, chama ni UDA. Yes. Na nikaleta marafiki wangu na kuna wengi sana ambao wamebaki Meru. Kwa hivyo hawa ni viongozi kidogo tu wamekuja. Tukiteremka Meru tutafanya sherehe kubwa sana. Kwa hivyo sio siri tena, there is nothing to hide about it. 2027 mimi ni candidate wa UDA.
Uamuzi wa Gavana Kawira umejiri baada ya jaribio la kumng'atua afisini mara mbili katika bunge la Seneti, mtego ambao amekwepa. Kawira sasa anawaomba mahasimu wake wa kisiasa wafanye kazi pamoja.
Wakati of healing Meru County politically is now here. I'm urging all the politicians, especially the UDA members of parliament from Meru, the UDA MCAs of the Meru County Assembly from Meru, I want to urge them to open the doors for dialogue, for reconciliation, for healing of this great county called Meru.
Rais William Ruto miezi 6 iliyopita katika ziara yake katika eneo la Lare, kaunti ya Meru, alimwalika Gavana Kawira kujiunga na UDA, ombi ambalo limetimia leo.
We have the blessings of our party leader and our deputy party leader in welcoming Governor Kawira to the UDA party. Governor Kawira has shown interest in vying on the UDA ticket come 2027. And Governor, we want to assure you, UDA party is a party that believes